Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe, we Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Jadeskata ipelata kasetaba udesa kataba. Ukisema ndio, nani aweza kupinga? Nani huyo? Shakalekatusa imanakasekatama. Mwanadamu nani wa kulinganishwa na wewe? Nikusikie kanisa la Bwana, wa kuabudiwa. Inua mikono yako juu, nasikia tufanye hivi. Wa kuheshimiwa ni wewe, ona nani wa kupewa sifa, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu wote. Imba kwa kumaanisha, mpe ibada anastahili. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Ni zaidi ya majemedari, hakuna mwingine wa kulinganishwa. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe, ni wewe Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote, hakuna mwingine kulinganishwa Mshukuru Mungu sasa. Anza kumsifu kwa vile alivyo mwema. Anza kumwabudu kwa maneno mazuri. Mwambie Bwana, wewe unastahili. Wewe unastahili heshima, wewe unastahili sifa zangu wewe Bwana. Tunaliabudu jina lako Bwana mabwana. Ayaraba sheketayaraba. Bwana, oh Bwana, oh Bwana, hallelujah Bwana, Bwana, oh Bwana, oh Bwana, hallelujah Bwana, oh Yesu, oh Yesu, Yesu, hallelujah Bwana, tunakuimbia Bwana, oh Bwana, Bwana, tunakuimbia, tunakuimbia Bwana, tunakuimbia Bwana, hallelujah Bwana, tunakusifu wewe. Ayaraba sheketari mama searaba, tunakusifu wewe Bwana, hallelujah, hallelujah Bwana, Bwana, wewe Bwana, Bwana, Bwana wangu Bwana, hallelujah, hallelujah Bwana, wewe Bwana, Bwana, hallelujah, hallelujah Bwana, Bwana. Chukua dakika moja sasa, anza kumwabudu Bwana. Chukua dakika moja kumwambia maneno mazuri. Nakupa huo muda sasa, sogea mbele za baba yako, mwambie Bwana, wewe wapendeza kama nini. Wewe ni mwema, wewe ni mtawala, unatawala juu yangu, tena unatawala kwa upendo. Asante kwa neema ya kukuabudu asubuhi ya leo Bwana. Asante kwa neema ya kusogea tena mbele zako Mfalme wa wafalme. Asante kwa neema ya kwenda kukusikia Bwana. Fahamu zangu ziko tayari kupokea kila jambo jema ambalo umeliandaa kwa ajili yangu katika jina la Yesu. Ninajitiisha chini ya ufahamu wako mkuu Bwana. Kama wewe utaseme nami nitasikia, kama wewe ukiongea nami nitasikia, kama moyo wangu hautaifuata njia yake tena. Maana mwandishi wa Mithali anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa njia hiyo ni maangamizo. Bwana, utakaposema nami asubuhi ya leo, moyo wangu hautang'ang'ana na njia yake, moyo wangu utaifuata na kuitikia njia yako. Bwana, ninakuabudu na kwa maneno ya kinywa changu ninakusifu, na kwa maneno ya kinywa changu ninaelezea vile nilivyo na kiu na shauku nawe Bwana. Ukaseme na roho yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Shangilie Bwana kwa makelele mengi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Zaidi ya hapo tunaweza tukafanya zaidi ya hapo, tunaweza tukafanya zaidi ya hapo, watu wa Mungu, katika jina la Yesu. Ongeza tena zaidi ya hapo katika jina la Yesu. Mara nyingine tena unaweza ukafanya zaidi ya hapo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Lord, we glorify you katika jina la Yesu Kristo. Makofi mengi kwa ajili ya praise and worship team.
Haleluya. Mungu awabariki sana, kazi yenu ni njema na mmebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ukiwa bado umesimama, mtu wa Mungu, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10, na kwa neema ya Mungu tunasoma sasa mstari wa 38. Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa 38. Nakupa muda wa kuchukua Biblia yako tusome kwa pamoja. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. 10:38, ukipata sema amen. Anasema 1 2 3, habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa roho na nguvu, naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Bwana na alibariki neno lake katika jina la Yesu Kristo. Chukua nafasi yako nzuri, kaa kwenye kiti chako cha muujiza katika jina lenye uweza la Yesu Kristo. Watoto, Mungu awabariki sana mnapoenda darasani, mkajifunze vizuri na msimsumbue mwalimu wenu katika jina la Yesu. Watu wa Mungu, ni neema na nafasi ya kipekee na ya tofauti sana kupata fursa hii nzuri ya kusimama tena mbele yenu. Nimefurahi sana kuwaona baada ya Jumapili iliyopita sikuweza kuwepo kwa sababu nilikuwa nina huduma kwenye kanisa la baba yangu wa kiroho na wa kimwili pia, Mzee Gripper. Nilikuwa pale kwa sababu alinialika muda mrefu sana, na mnajua vizuri kwamba tukianzaga na series inakuwa sio rahisi kukatisha na kuchomoka. Kwa hiyo kile kipindi ambacho nilikuwa kwenye mapumziko hapo, nikasema nitakitumia kwa ajili ya kwenda kwa rafiki zetu kadhaa ambao wamekuwa wakinikaribisha na sikupata nafasi ya kwenda. Kwa hiyo mtu wa mwisho kabisa ambaye kwa uchaguzi nikasema huyu kwa wakati huu itakuwa mwisho, nikaona niende kwa mzee wangu kumhudumia kama ambavyo alikuwa ameagiza. Asanteni sana kwa maombi yenu. Huduma ilienda vizuri na Kristo alitukuzwa katika jina la Yesu. Mwaka huu 2026 Bwana aliweka ujumbe ndani yangu na hasa kimaalum sana kwa ajili ya kanisa letu la Total Transformation, na Mungu alitupa neno la mwaka ambalo linasema kuenenda katika roho na nguvu. Kuenenda katika roho na nguvu. Na kila mara Mungu anapotupa neno la mwaka la kutembea nalo kwa mwaka mzima, sisi huwa tulichukulia tu kama neno la kulisema mara kadhaa. Huwa tunakaa kipindi kizima cha mwaka mzima kujifunza kwa habari ya uhalisia wa hilo neno. Kwa wale ambao tumekuwa tukifuatilia, mnafahamu wazi kwamba tumekuwa na hii series ya mwaka mzima ya kujifunza namna ya kuenenda katika roho na katika nguvu. Kwa angalau miezi 6 ya kwanza tuliangalia inafananaje hasa au nini hasa maana ya kuenenda katika roho, na kuanzia leo kwa neema ya Mungu mpaka pale tutakapomaliza mwezi wa 12 nitakuwa nakufundisha sehemu ya pili ya somo hili ambayo ni kuenenda katika nguvu. Kwa sasa utanisaidia kitu kimoja hapa. Kitu kimoja utanisaidia. Kichwa kikubwa cha somo kiwe kuenenda katika roho na nguvu, halafu kichwa kidogo kiwe kuenenda katika nguvu. Na hapo kwenye hicho kichwa kidogo nilimuomba Mungu na ninamuomba Mungu nijilimit kwanza katika Jumapili ya leo probably na ya wiki ijayo, nijilimit kufanya summary nzuri ya yote ambayo tulijifunza kwa muda wa miezi 6 iliyopita, kwa sababu wengi hatukuwepo, wengine hatukuwepo, sio wengi, wengine hatukuwepo, na ni vizuri angalau ku catch up kujua nini hasa ambacho tulijifunza. Kwa hiyo kwa hizi Jumapili mbili tu nitayaweka katika summary nzuri yale ambayo tulijifunza kwa kipindi cha miezi 6, na hii itakusaidia wewe sasa kujua nini hasa ambacho Roho alizungumza na sisi na ni kwa namna gani anatuandaa kwa ajili ya sehemu ya pili ya somo hili katika jina la Yesu Kristo. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 ambayo tumeisoma. Matendo ya Mitume sura ya 10 na mstari wa 38 ambayo tumeisoma ni ushuhuda wa Mtume Petro kwa Kornelio, kwa sababu Kornelio alitokewa na malaika na akapewa maelekezo, na baada ya kupewa maelekezo akaambiwa mtafute Petro atakwambia ya kupasayo kufanya. Napenda sana ile andiko. Kwa nini? Kwa sababu yule malaika angeweza kumaliza kila kitu, Baada ya kumtokea Kornelio, angeweza kuongea yote na Kornelio na akamaliza kila kitu, lakini aliacha nafasi au aliacha sehemu ya mtu. Na hii mara nyingi nimekuwa nikiitumia kukufundisha kwamba haijalishi umeomba nini kwa Mungu au haijalishi unaomba nini kwa Mungu, mara zote majibu ya Mungu yako kwa watu. Kwa usiwe muombaji sana kiasi kwamba ukawadharau watu wanaokuzunguka, kwa sababu Mungu anapokuja kujibu ni kweli atakupa maelekezo yake, ni kweli atafanya kwa mkono wake, lakini kuna baadhi ya mambo tena mengi ya hayo atakuelekeza kwa watu. Kwa hiyo unapotengeneza mahusiano vizuri sana na Mungu, usisahau pia kutengeneza mahusiano na nani? Na watu. Kwa sababu wenye majibu yako ni watu. Unamwomba Mungu kazi, anayekupa kazi ni bosi. Si ndivyo watu wa Mungu eh? Unamwomba Mungu mke, anayetokea mbele yako ni huyo huyo binti, huyo huyo kaka ambaye ukimwangalia unaweza kadhani kama hana future hivi eti, lakini ndio huyo Mungu anakuambia huyo hapa. Unamwomba Mungu hatua fulani kufikia katika hatma, na Mungu anakuletea mtu ambaye mara nyingine wala hafanani na hatima yako, wala hafanani na hatima yako, lakini ndio huyo Mungu amekuletea ili akuvushe kukupeleka mahali fulani. Na nakuombea leo katika jina la Yesu Kristo, hautapishana na mtu yeyote ambaye Mungu amemtuma kwenye maisha yako. Kama unapokea sema amen. Sasa Petro anamfuata Kornelio kama ambavyo Kornelio aliambiwa kamfuate Petro na ukachukue watu kule, amini ukamchukue Petro aje huku kunihudumia kama malaika alivyomwagiza. Na Petro akifika kwa Kornelio na kuanza kumwambia habari za Yesu Kristo, moja ya maneno ya msingi sana Petro aliyoyaongea ni haya kwenye mstari wa 38. Anapomwelezea Yesu anasema hizi ni habari za huyo Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Ukisoma hii habari yote utakuja kuona mwisho wa siku Kornelio akakubali kuokoka, akabatizwa yeye na nyumba yake yote. Sasa nilitumia hili andiko na leo ninalitumia kwa neema ya Mungu kufundisha kwamba sababu ya kwa nini maandiko yanaelezea maisha ya Yesu Kristo na yanatoa ushuhuda wa maisha ya Yesu Kristo, sababu kubwa ni ili kutengeneza pattern ya maisha ya muamini, mfumo wa maisha ya muamini. Maana yake ni kwamba maisha ya muamini sio maisha yatima. Muamini sio mtu yatima ambaye hana mahali pa kujifunza na kuchukua mwenendo. Kwa msingi wa maandiko, mwenendo na maisha yote ya muamini yanachukuliwa kutoka kwa Yesu, yanaigwa kutoka kwa Yesu. Kwa sababu ya kwa nini maandiko yamejaa shuhuda nyingi za maisha ya Yesu Kristo, ni ili kumpatia mwenendo muamini ama kumuonesha muamini inafananaje kuishi kama Kristo. Kitabu cha Efeso sura ya 5 kinazungumza hivyo, basi muigeni Mungu kama watoto wapendwao. Kwa hakuna stress kwenye wokovu. Kwa nini? Kwa sababu maisha yote ambayo muamini anatarajiwa kuyaishi anao mwenendo, anapo mahali ambapo anachukua na kuiga ule mwenendo na kuanza kuishi sawa na ule mwenendo. Nao yako mambo matano muhimu kutoka kwenye ile andiko. Ndio hapa nimeanza kufanya summary ya hili somo. Mambo matano muhimu kutoka kwenye ile andiko. Jambo la kwanza ni kwamba andiko hili linatuonyesha wazi kwamba huduma ya Yesu Kristo ilikuwa ikitiwa nguvu na upako. Huduma ya Yesu Kristo ilikuwa ikitiwa nguvu na upako. Anasema hizi ni habari za Yesu wa Nazareth, namna Mungu alivyompaka mafuta kwa Roho na kwa nguvu ili afanye kazi ya kuponya watu, kufungua walioonewa na Ibilisi na hata kutenda matendo mema. Kwa hiyo hili andiko linatupatia mtazamo fulani kwa habari ya huduma ya Yesu Kristo. Ni huduma ambayo haikusukumwa tu na moyo, hamasa ya kawaida, inspiration, kama ambavyo wanafanyaga motivation speaker akikuelezea biashara ya matikiti unajua umeshatoboa. Ukiingia field ndio unaanza kuona uhalisia jinsi ulivyo, na unagundua kwamba kumbe nahitaji nguvu zaidi ya ile hamasa yake ya kwanza. Nisikize niwaambie, sisemi kwamba sio vizuri kuhamasika, ni vizuri kuhamasika. Lakini katika hiyo hamasa ulionayo, unapoingia field sasa, unakuja kugundua kwamba kumbe ninahitaji zaidi ya kile nilichoambiwa tu unaweza, unaweza, kuna kitu nahitaji zaidi, na kitu hicho ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa nakuombea leo, hamasa haitakuwa msukumo pekee ambao unakusukuma kufanya mambo. Roho Mtakatifu atakutia mafuta na kukusukuma katika kukamilisha yote yaliyo ya Mungu kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo.
Kwa huduma ya Yesu Kristo ilikuwa empowered na Roho Mtakatifu. Yote tunayoyaona aliyafanya ni kwa sababu Roho alikuwa juu yake. Na anazungumza Petro vizuri hapa kwamba ni kwa sababu Mungu alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu. Kwa hiyo utaona yako mambo mawili yanaipamba huduma ya Yesu Kristo, Roho na nguvu. Kwa kama tunachukua pattern ya mwenendo kutoka kwa Yesu Kristo, inapaswa pia yawepo mambo mawili yanayopamba maisha na huduma ya muamini, Roho na nguvu. Hii dunia, nilikuwa naongea juzi sio na kijana wangu gani, nikawa namwambia kwamba hii dunia haielewi lugha yoyote isipokuwa nguvu. Na ndio maana wewe ukisimama mbele za watu wenye nguvu kuliko wewe, kama ni mtoto wa kiume unashangaa tu. Ukiwa peke yako bafuni unatoa bezi, unaongea bezi. Ukiwa mbele ya mtu mwenye nguvu, ukitaka kutoa sauti inatoka sauti ya tatu ya kike. Ukiwa mbele ya mtu mwenye aidha nguvu za fedha au nguvu zozote, kuna namna tu inakwambia kwamba hebu angalia hata sauti yako usiikaze sana, jamaa kaona kama unataka kushindana naye, kwa sababu huwezi kushindana naye. Huu ulimwengu tulionao unaelewa lugha ya nguvu. Hauna nguvu haueleweki, hauna nguvu haufiki mahali. Jambo la pili kuhusiana na haya maandiko, huduma ya Yesu Kristo ilihusisha uponyaji dhidi ya maonezi ya Ibilisi na vile vile ilihusisha matendo ya fadhili. Anasema alitiwa mafuta ili awafungue waliofungwa na Ibilisi, alafu na atende mema. Nikurudishe pale mara moja jinsi anavyosema, nikurudishe mara moja. Anasema akazunguka zunguka huku na huko akitenda kazi njema. Okay, maneno yale kazi njema pale yanamaanisha matendo ya fadhili. Kwa Yesu hakuwa tu anaponya watu, alikuwa pia anawasaidia watu, anawafadhili watu. Utaona mara kadhaa aliwalisha watu. Maandiko yanasema akawaonea huruma akawalisha. Na ni matendo mengi sana ya fadhili aliyofanya. Siku nyingine nikawa nawaambia watu kwamba unatakiwa kuwa specific sana unapomwomba Yesu au unapomwomba Mungu. Mara zote watu wote ambao walikutana na Yesu Kristo, kabla hajawatendea kitu, si yeye alianza kuwauliza mnataka niwafanyie nini? Kwa sababu anataka uwe specific sana kusema kile ambacho unataka, ili yeye asije akaassume akafanya kile ambacho hautaki. Imagine kama yule kipofu asingemwambia Yesu nataka kuona, Yesu asinge, kwa kweli ana uwezo wa kujua yote, lakini asingekisia. Inatakiwa wewe useme unachokihitaji. Be precise, ongea unachokihitaji mbele za Kristo. Yale maandiko yanatufundisha kuwa na uhuru wa kuongea na Baba chochote ambacho tunahitaji. Vipi kama Yesu angeassume kwamba huyu jamaa kwa sababu ni kipofu anahitaji kuponywa macho, na akamponya macho, kumbe yule jamaa ule upofu wake ndio ilikuwa namna ya kupata michongo mjini, mafedha nini, kwamba sasa mzee umeniponya macho hapa sitoboi, nitaishije sasa? Kwa ilibidi Yesu amuulize unataka nikufanyie nini ili sije nikakuponya kitu ambacho ni kitega uchumi chako. Mungu atusaidie. Kwa hiyo unatakiwa kuwa wazi sana. Yeye ni mtenda mema. Anaweza akakufadhili, anaweza akafanya chochote, lakini anahitaji wewe useme na yeye kile ambacho unahitaji akufanyie. Kwa tunaona maisha ya Yesu yalijaa majibu. Ndio maana nzima hii point ya pili. Maisha ya Yesu yalijaa majibu. Kwa kama tunachukua pattern ya maisha ya Yesu Kristo, lazima maisha yetu pia yawe na majibu. Pale mtaani kuwe kuna majibu, kule shuleni, kule kazini kuwe kuna majibu, pale ofisini ukipewa kazi mwisho wa siku usizalishe maswali, zalisha majibu. Sio bosi aseme yani huyu jamaa nikimpaga kazi waga akamilisha. Sisi sio watu wa kuanza tusivyovikamilisha. Sisi ni watu wa majibu. Na kinachofanya uogope watu wenye nguvu ni kwa sababu wana uwezo wa kuzaa majibu. Kwa lazima uwe mtu wa majibu. Jambo la tatu kuhusiana na haya maandiko. Jambo la tatu, tofauti na watakatifu wa Agano la Kale, katika Agano Jipya Yesu anatuonesha wazi kupitia maisha yake kwamba upako ni kwa Roho na kwa nguvu, sio kwa mafuta. Sawa watu wa Mungu? Katika Agano la Kale, watakatifu wa Agano la Kale walitumia mafuta tu kama alama, kama ishara ya kujiliwa na Roho Mtakatifu. Na nitakwambia hapo mbele kwa nini ilikuwa hivyo. Lakini katika Agano Jipya mtu hategemei mafuta ya kumiminiwa kimwili. Mtu amekwisha miminiwa mafuta ambaye ni Roho Mtakatifu. Yaani katika Agano Jipya mafuta ya muamini ni Roho Mtakatifu. Ndio namna Yesu anavyo set pattern. Maandiko yanasema Mungu alimpaka mafuta kwa Roho, manake Roho ndio mafuta. Si ndivyo watu wa Mungu? Mungu alimpaka mafuta kwa Roho na kwa nguvu. Kwa Roho na kwa nguvu. Alafu baada ya kutiwa mafuta akaanza kufanya kazi. Si ndivyo?
Akaanza kuzaa matokeo. Sehemu nyingine katika Isaya 61 nadhani anasema kwamba Roho Bwana Mungu yu juu yangu, maana amenitia mafuta. Hayo maandiko ni Isaya alikuwa tu anatabiri. Halafu ukisoma Luka, nadhani Luka, Yesu anapoanza huduma yake kwa mara ya kwanza amesimama madhabahuni, anarudia hayo maandiko, na baada ya kurudia anaweka conclusion, anasema maandiko haya leo yametimia kwa sababu mimi niko hapa. Maana yake ikupe picha kwamba kumbe Isaya alikuwa akitabiri juu ya kutiwa mafuta kwa Yesu Kristo. Kutiwa mafuta sio kama ya Agano la Kale, ni mafuta ya Roho Mtakatifu ambaye atamwezesha kufanya kazi ya Mungu. Kwa anasema amenitia mafuta ili kuwahubiria wanyenyekevu habari njema, kuwafungua waliofu. Inahitaji mafuta kuzaa majibu, inahitaji mafuta ambaye ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu, huu ulimwengu unaotuzunguka hauko neutral. Huu ulimwengu hauko neutral. Hata wewe hauko neutral. Yaani wewe sio mtu ambaye hauna upande. Uwe unajua ama haujui, wewe sio mtu mwenye ambaye uko neutral. Lazima tu kuna upande upo. Nimewahi kuwafundisha hichi kitu. Mnakumbuka Yesu alipokuwa anaongea na wale wanafunzi wake, kimsingi alianza kuwatahadharisha na kuwaambia namna ambavyo Mafarisayo wanaitumia vibaya sheria ya Musa na kuwawekea wanafunzi mizigo mizito, ama kuwawekea watu wengine mizigo mizito ya kifundisho ambayo hata wao hawana uwezo, sio kuibeba, sio kuishika, hata kuigusa kwa kidole, hawana uwezo. Ila ndio wanataka hiyo mizigo hawa watu waibebe. Na baada ya Yesu kuongea hivyo, anasema hivi, achaneni na hiyo mizigo, njooni kwangu, mjivike nira yangu. Anasema maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mind you, yeye hasemi kwamba sina mzigo, hasemi hivyo. Wale Mafarisayo wanao mzigo na yeye pia anao mzigo, isipokuwa mzigo wake ni nini? Ni laini, mwepesi. Kwa hakuna mtu anatokea bila nira, hakuna mtu anatokea bila upande. Kila mmoja kuna mahali pa kiroho amejiunganisha napo zaidi. Kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja. Kwa huu ulimwengu, chochote kinachoendelea kwenye ulimwengu wa mwili ni reflection ya au ni kuakisiwa kwa wapi watu wamejiungamanisha zaidi. Kwa sisi kama tumejiungamanisha na ulimwengu wa roho wa nuru, chochote tunachokifanya kwenye ulimwengu unaoonekana kinapaswa kuakisi yale yanayofanyika katika ulimwengu wa roho, ule ambao sisi tumejiungamanisha. Si ndivyo watu wa Mungu? Kwa hiyo jambo la pili, lazima tuzae matokeo. Jambo la tatu, hii ni la msingi sana. La nne, okay, jambo la nne la msingi sana hili, kwamba upako wa Yesu Kristo, hii eleweke vizuri hapa, upako wa Yesu Kristo ulitokea wakati wa ubatizo na sio kupitia ubatizo. Narudia tena, upako wa Yesu Kristo ulitokea ama ulifanyika, niseme nirahisishe zaidi, siku ya ubatizo na sio kupitia ubatizo. Maana yake ni nini? Sio ubatizo unaoleta upako kwa mtu. Sio ubatizo unaoleta upako kwa mtu. Sio ile kuzamishwa kwenye maji na kuinuliwa ndio inaleta upako kwa mtu. No, sio hiyo. Ni Roho Mtakatifu kuja juu ya mtu. Ilitokea tu. Hili tukio la Roho Mtakatifu kuja juu ya Kristo lilifanyika siku anayobatizwa. Ndio maana ninasema hivi, upako wa Yesu Kristo ulitokea siku aliyobatizwa, lakini sio kweli kwamba ubatizo ndio ulileta upako. Kinacholeta upako ni kukaliwa kwa mtu na Roho Mtakatifu. Na kupitia kile kitabu chetu cha Sauti ya Upepo ambacho Mungu alinipa neema ya kuandika, nimeelezea vizuri ni lini hasa mtu hukaliwa na Roho Mtakatifu. Tukasema ni siku mtu anapookoka ndio hukaliwa na Roho Mtakatifu. Kuna hizo experience mbili. Kuna kujazwa na Roho Mtakatifu, halafu kuna kukaliwa na Roho Mtakatifu. Hizi experience zote zinamhusu muamini na Roho Mtakatifu, lakini experience tofauti. Kukaliwa na Roho Mtakatifu hutokea siku unapookoka. Siku unapookoka. Siku mtu anapookoka, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu hukaa ndani yake. Na huyu mtu anaweza hata asijue, kwa sababu hili sio tendo la kihisia. Sio tendo la kihisia. Anaweza hata asijue kwamba kuna kitu kimeingia, anaweza hata asijue. Lakini uhalisia wa kiroho ni kwamba Roho Mtakatifu hufanya makao ndani ya huyo mtu. Halafu hutokea experience nyingine ambayo inaitwa ujazo wa Roho Mtakatifu, ambayo ni kufurikishwa kwa huyu mtu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa mfano wetu pendwa, si mnaukumbuka eh? Mimi kuchukua glasi ya maji na kunywa ni kitu kingine. Halafu mimi kuchukuliwa na kutumbukizwa kwenye bahari yenye maji mengi ni kitu kingine.
Wakati nimekunywa glasi ya maji niifananishe na Roho kukaa ndani yangu. Wakati nimechukuliwa na kutumbukizwa kwenye mto wa maji mengi nifananishe na kujazwa na Roho Mtakatifu. Sasa kupitia kile kitabu nimeelezea vizuri kwamba mambo haya yanaweza katokea kwa namna mbili, au inaweza katokea vyote kwa wakati mmoja. Siku mtu anapokuwa anaokoka anaweza akajazwa hapo hapo, kama experience ya Kornelio. Ukisoma Kornelio utaona aliokoka siku hiyo hiyo na akajazwa Roho Mtakatifu siku hiyo. Au inaweza ikatokea kama experience ya wanafunzi fulani wa Samaria na wanafunzi wa Yesu pia, ambao walipewa Roho Mtakatifu katika ile Yohana sura 20. Yesu akawavuvia akawapa Roho Mtakatifu, halafu baada ya siku 50 kwenye siku ya Pentekoste wakajazwa na Roho Mtakatifu. Kwa ni kitu ambacho kinaweza kikatokea ama kwa wakati mmoja au vikatofautiana nyakati. Hii feni inapuliza mbali sana, nitakufa. Hii suti itaniua, nitakufa na fashion. Naomba mnisaidie hii feni katika jina la Yesu. Nisaidie hii feni Malili ili uokoe uhai wangu. Asante kwa kuniokoa. Sio inafika, isipofika nitakusumbua tena. Jambo la nne, jambo la tano sasa. Tumemaliza jambo la nne kwamba upako wa Yesu Kristo ulitokea kwa ile siku ambayo amebatizwa na ameinuliwa hivi, alafu Roho akaja kwa mfano wa njiwa akakaa juu yake. Hiyo ndio ilikuwa point hasa ambayo alikuwa anointed. Na ndio maana unaona baada tu ya hilo tukio nini kilifuata? Akaanza kufanya kazi ya Mungu. Baada tu ya hilo tukio. Kwa kilichoasha, kilicho muingiza Yesu katika utumishi ni upako aliopokea kutoka kwa Roho Mtakatifu. Jambo la tano, ili nimelizungumza kule mwanzo, kwa ni la haraka tu, kwamba upako wa Yesu Kristo unatengeneza pattern, mfumo na kiwango cha upako wa muamini. Kwa kama Yesu Kristo amepakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, manake muamini vivyo hivyo hupakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu. Kwa hiyo tulipita hapo tukazungumza kitu kingine ambacho nataka nikusaidie kukielewa hapa, dhana ya upako. Upako ni nini hasa? Kwa nini tunajifunza haya yote? Kwa sababu maandiko tunayosimamia yanasema Yesu alijazwa, alipakwa mafuta kwa Roho na kwa nguvu. Kwa hiyo na sisi tunajifunza kwa habari ya kuenenda katika Roho na nguvu. Ndio maana tunatakiwa kujifunza namna Roho anavyofanya kazi na maisha yetu. Kwa hiyo kipengele cha pili ambacho tulikiangalia Jumapili inayofuata baada ile ya kwanza, tuliangalia kile ambacho nilikiita dhana ya upako. Upako ni nini hasa katika Agano la Kale na upako ni nini hasa katika Agano Jipya? Nataka nipite hapa haraka haraka. Kwanza tulisema katika Agano la Kale upako ilikuwa ni alama ama ishara ya uchaguzi. Ni alama ama ishara ya uchaguzi na uwezesho wa Mungu kwa mtu kwa ajili ya kazi fulani maalum. Sawa? Upako katika Agano la Kale palikuwa pana matumizi ya alama nyingi sana ambazo zinakuja kupata ukamilifu katika Agano Jipya. Na moja kati ya hizo alama ni alama ya mafuta ambayo ilikuwa ina signify au inaashiria ujio wa Roho Mtakatifu juu ya mtu. Kwa hiyo katika Agano la Kale mtu alipokuwa anatiwa mafuta ilikuwa ni alama kwamba huyu mtu amechaguliwa na anawezeshwa na Mungu kwa ajili ya kazi fulani maalum. Kwa maana yake tukiangalia hii katika muktadha mpana ni kwamba upako ndio uwezesho. Watu wa Mungu, watu wengi tumekuwa tukiwa na misconception kwa habari ya upako. Tunadhani kwamba upako unahitajika tu kwa ajili ya kufanyia kazi za madhabahuni. No, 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 sio kweli. Kuna mwana mmoja kwenye kitabu cha Kutoka, hebu tumwangalie huyu jamaa mara moja. Kitabu cha Kutoka inaweza ikawa sura ya ngapi? 31 au 32 pale. Nionyeshe huyu mwana kwenye kitabu cha Kutoka, muone namna ambavyo maandiko yanamzungumzia. 31 ya Kutoka mstari wa kwanza anasema, Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia, nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya nini? Ya Yuda. Nami nimemjaza roho ya Mungu. Umeona maneno? Nami nimemjaza roho ya Mungu, manake nimemjaza roho wa Mungu. Nimemjaza roho ya Mungu. Sawa? Alafu anasema katika hekima. Nami nimemjaza Roho Mtakatifu kwa habari ya hekima, au katika mambo yanayohusu hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina. Mstari wa 4. Ili afanyaje? Ili abuni kazi za ustadi. Yaani sikiliza, amejazwa na Roho Mtakatifu na kupewa hekima na maarifa ili tu afanye ubunifu. Roho Mtakatifu sio wa madhabahuni peke yake. Tunamlimit sana Roho Mtakatifu, na ndio maana hatuoni matokeo yake kwenye maisha yetu.
Tunamlimit sana. Mimi huwa naupenda ule ujazo wa mtu ambaye ibadani ananena kwa lugha vizuri, yes, hiyo ni nzuri. Halafu maishani anabutua vile vile. Sio sasa unanena kwa lugha hapa halafu maishani wewe ndio msengenyaji wa kwanza. Pale kazini watu wakigombana wanasema ni huyu mlokole. Na wewe ndimi ndio zimekaa hapo, ndimi zinawaka hivi. Lazima tumruhusu Roho ahusike na maisha yetu hata nje ya muktadha wa kikanisa. Lazima. Kuangalia huyu jamaa ametiwa mafuta ili afanye ubunifu wa kutosha na kazi za ustadi. Anasema na kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha. Sawa? Dhahabu na fedha. Sasa sio fedha hela, ni silver na dhahabu. Sawa, ile fedha maana yake ni silver. Sawa watu wa Mungu? Ehe. Okay, anasema kwao ni silver na gold, si ndivyo? Hapo anasema awe fundi wa dhahabu na fedha na wa shaba na kukata vito kwa kutiwa mahali pa kuchora. Anazungumza, anasema nimemtia roho yangu huyo afanye kazi zote za sanaa. Kazi zote. Kwa kama Mungu anaweza akamjaza Roho Mtakatifu msanii, tegemea huyu msanii akichora picha yake hauchomoki. Utanunua tu. Utanunua tu. Utanunua tu. Si kama vile tu ulimwengu wa giza unavyovuta watu. Yaani wewe mawazo yako unatoka unasema naenda kununua mafuta kwa mangi mweusi. Eh? Kwa mangi umepanga kabisa ni mangi mweusi leo. Na ukifika pale kwa mangi mweusi pale unakutana na mangi mwingine amekaa tu pembeni na kuangalia, wala hana pressure kwa sababu anajua unabadilisha mawazo na unamuendea pale. Ulimwengu wa roho watu waga wanaita watu. Wewe hauelewi, ndio maana huiti watu kwenye biashara yako na unaomba vibaya, unasema Mungu weka utisho kwenye biashara yangu. Watu wakiwa wanakuja wote wanaiogopa, wanaenda mahali ambapo hamna utisho. Mungu akusaidie wewe, usiombe utisho. Utisho ni kwa ajili ya vita. Omba mvuto, kibali, kibali. Okay. Kwa alama, upako au mafuta yalikuwa ni alama ya uchaguzi na uwezesho wa Mungu juu ya mtu. Jambo la pili, upako ilikuwa ni alama ya kutakaswa na kuwekwa wakfu kwa mtu. Kutakaswa na kuwekwa wakfu kwa mtu. Nao nimewahi kuzungumza kwa habari ya dhana ya utakaso kibiblia, nikasema utakaso ni mambo makubwa mawili. Utakaso ni kukiamisha kitu kutoka mahali pasipofaa na kukiweka mahali panapofaa. Na kwa namna hiyo sote tuliookoka ndio tumetakaswa kwa namna hiyo. Kwa hiyo nilifundisha hapa ALHAMISI nikasema nikikusalimia Bwana Yesu asifiwe mtakatifu wa Bwana, hata kama dakika mbili zilizopita umetoka kufanya dhambi, sema amen, kwa sababu wewe ni mtakatifu wa Bwana kweli kweli. Msiniangalie hivyo sasa, mnaniangalia vibaya sana. Mnaniangalia vibaya mpaka nahisi kama nahubiri uchawi. No, nahubiri uhalisia. Huo ndio ukweli. Wewe ni mtakatifu wa Bwana. Kuna hiyo engo ya utakatifu ambayo haihitaji sana mwenendo wako. Inazungumza na kuhitaji kile Kristo alichokifanya kwa ajili yako. Kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 pale nadhani, anasema naye alituokoa, kwa akatutoa katika nguvu za giza na kutuweka katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hilo tendo la Mungu kututoa kwenye nguvu za giza na kutuweka kwenye pendo la Kristo, hiyo kibiblia inaitwa utakaso. Tunaelewa vizuri eh? Kwa hiyo kuna hiyo kitu inaitwa positional sanctification. Maanake wewe umetakaswa kwa msingi wa katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unajua wewe sio mtu wa gizani, wewe ni mtu wa nuruni. Kwa hiyo ukikutafuta gizani haukuoni. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu ameokoka. Ameokoka. Hiyo inaitwa utakatifu. Halafu kuna eneo la pili la utakatifu ambalo sasa linahusisha mwenendo mwema au mwenendo. Tunaelewa vizuri sasa? Mwenendo. Kwa hiyo sasa upande huu wa pili wa utakatifu unamhitaji muamini ajifunze. Natumia neno ajifunze kwa sababu huwa haitokei mara moja kama chafya pap, ni issue endelevu, ndio inaitwa progressive sanctification. Ni utakaso endelevu ambao Roho Mtakatifu hufanya ndani ya muamini kupitia neno la Mungu. Yesu akaomba akasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio nini? Ndio kweli. Kwa kadiri muamini anavyosoma neno kila siku, anavyojifunza neno kila siku, kuna tabia huwa zinamuacha, zinamuacha, zinamuacha na kumfanya awe kiumbe kingine kabisa. Kiumbe kingine kabisa. Hii engo ya pili ya utakatifu haihitaji sana yale maombi yako, inahitaji nidhamu yako katika neno. Haihitaji yale maombi ya kujitakasa, Baba najitakasa kwa mambo ninayojua na nisiyojua, niliyosema na niliyoyasikia, niliyotenda na niliyotendewa. Wakristo mna maneno mengi sana ya kumtisha Mungu. Yaani unaomba msamaha kwa uliyoyasikia, uliyoyasema na uliyosemewa, uliotenda na uliotendewa. Hii engo ya pili, sisemi msiombe hivyo sasa. Nazungumza nini neno la Mungu linafanya ndani yako. Hata ukiomba hivyo, lakini kama hauwezi kuliitikia neno la Mungu na uelekeo linalokupa, Hayo maombi hayana kazi. Hayana kazi. Kazi ya hayo maombi ni kukufanya sasa uwe na uwezo wa kurepent, kutubu. Neno repent au neno toba katika Kiyunani inaitwa metanoia. Maana ya metanoia ni hii hapa. Mtu alikuwa anaenda uelekeo huu, halafu ghafla akaona hapana, akageuza uelekeo. Hiyo ndio inaitwa metanoia, ndio toba. Kwa toba sio Mungu nisamee nimekosea sana. Toba ni mgeuko wa uelekeo. Mfano mzuri wa toba kwenye maandiko ni kile mwanampotevu alikifanya. Maandiko yanasema alipopata akili. Kwa toba inahitaji akili. Alipozingatia moyoni mwake, yani inahitaji urealize kwamba mwenendo uliokuwa unaenda nao sio. Kwa inahitaji uzingatie kwamba yule jamaa maandiko yanasema alipokaa akafikiria akasema hivi, kule kwa mzee kuna watumishi kibao wanakula mali zetu. Ni kweli mimi nimemkosea mzee, lakini yule ni mzee wangu, eh? Mali kwa mali, nimekula chake. Nitafanyaje sasa? Nafanyaje? Umeona? Kwa sasa jamaa anarudi kwa baba yake. Na unajua sasa mbona nafundisha kitu kingine, lakini nisikilizeni nimalizie hapa. Inapaswa kukupa ujasiri kurudi kwa baba. Inapaswa ikupe ujasiri. Ukiona inakufanya ujione duni na mnyonge kurudi kwa baba, ni kwa sababu kuna aina fulani ya hatia na hukumu umeiruhusu ambayo sio ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu mara zote hukumu ya Roho Mtakatifu ndani yako itakuonesha nini lililo jema ulipasalo kufanya, na haitakuweka kwenye kosa lako pale pale. Haitakuweka pale. Adui atakwambia yani aisee, wewe unaomba nini hapo? Yani haufai kabisa. Roho atakwambia mwanangu, safari bado inaendelea, inuka, tuendelee. Kwa lazima uwe na uwezo wa kurespond kwa hukumu iliyo sahihi. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia habari ya utakaso, ndio maana nimefika hapo. Roho hututakasa kupitia neno lake katika namna endelevu. Ugomvi mkubwa wa Mtume Paulo na watu mbalimbali ambao walikuwa wanawaandikia nyaraka zake ni kwa sababu walishindwa kubalance maeneo haya mawili ya utakaso. Walikuwa ni kweli wametengwa kutoka kwenye ulimwengu wa giza, ulimwengu wa dhambi na kuwekwa nuruni, lakini hawana uwezo wa kuishi maisha yanayofanania mahali walipowekwa. Hilo ni kosa. Kwa inabidi kama tumetengwa tuanze kuishi maisha ya watu wanaofanania na kule kutengwa kwao katika jina la Yesu Kristo. Hebu weka mikono yako kifuani, sema: E Bwana Yesu, nisaidie niishi na kuenenda istahilivyo wokovu wangu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Jambo la tatu, upako ulikuwa ni namna ya kuhalalisha utumishi wa mtu. Upako ulikuwa ni namna ya kuhalalisha utumishi wa mtu au matumizi ya mtu au kitu. Utaona kwa mfano, ilikuwa namna ya kuhalalisha utumishi wa mtu. Utaona kwa mfano, wafalme walikuwa wanapimwa na kupewa nafasi za kuongoza na kutawala kwa msingi wa damu. Kwa sababu tu amezaliwa kwenye familia ya kifalme, huyu mtu amequalify kuwa mfalme, lakini hawezi kuwa mfalme bila kuanza kutiwa mafuta. Kwa kichwa kinampa mtu nafasi ya kuwa, sio ukweli kwamba amezaliwa kutoka kwenye mwili au damu fulani au ukoo fulani. Kilichokuwa kinampa mtu nafasi ya kuwa ni mafuta. Ndio kinampa mtu nafasi ya kuwa. Kilicho na makuhani kwa mfano, sheria ilikuwa ni kwamba yeyote ambaye anazaliwa kwenye nyumba ya Haruni, ili mradi hana ulemavu, ili mradi hana dosari yoyote kwa msingi wa zile sheria, ana qualify kuwa nani? Kuhani. Lakini alikuwa hawezi kuingia kwenye ofisi ya ukuhani mpaka atiwe nini? Mafuta. Kwa mafuta yalikuwa ni ishara au alama ya kuhalalisha mtu au kitu. Vivyo hivyo unaposema kitu, maana yake katika Agano la Kale kuna vitu vilikuwa vinatiwa mafuta, vile vitu ambavyo vinatumika madhabahuni vilikuwa vinatiwa mafuta kwa maana ya kuwekwa wakfu mbele za Bwana. Kwa hema ya kukutania, kabla watu waanze kukutana na kuabudu humo, pia ilitakiwa imwagiwe mafuta. Vyombo vya madhabahuni pia vilitakiwa vimwagiwe mafuta. Kwa hiyo namna ya kukihalalisha kitu, kukiingiza kitu kwenye mamlaka yake, thank you Holy Spirit, kukiingiza kitu kwenye mamlaka yake ilikuwa ni kupitia upako. Nisikilize nikwambie tu, mtu kuzaliwa kwenye uzao wa kikuhani ilikuwa ni nguvu. Mnanielewa vizuri? Tu mtu kuzaliwa kwenye ukoo wa kifalme ilikuwa ni nguvu, maana yake ana potential, ana capacity, ana uwezo wa kuwa mfalme huyu kwa sababu tayari amezaliwa kutoka huko. Lakini upako ndio ulikuwa unampa mtu mamlaka ya kuwa. Nguvu ya kuwa mtu alikuwa anaweza kuwa nayo, lakini hawezi ukawa bila mamlaka ya kuwa. Nikai kutoa mfano, sio ni hapa, sio mahali pengine, nikasema kwa mfano Mwanafunzi ambaye anasoma chuo cha upolisi sasa hivi au anasoma chuo cha kodi sasa hivi anatengeneza nguvu, si yetu watu wa Mungu, anatengeneza uwezo, lakini hawezi akaingia mtaani aanze kukamata watu, bado hajapewa mamlaka, hajaidhinishwa bado. Tunaelewa vizuri eh? Upako una kazi ya kumfungulia mtu katika eneo la mamlaka na utawala. Upako maana yake, kwa lugha nyingine, upako ndio unafanya nguvu ya mtu iingie kwenye matendo. Kwa sababu mamlaka ni nguvu katika matendo. Nguvu ni nguvu katika nguvu. Mamlaka ni nguvu katika matendo. Kwa hiyo tutajua huyu jamaa ana nguvu mpaka tunavyoona mamlaka yake inavyofanya kazi. Ndio tunajua huyu jamaa sio mtu wa kawaida, nyuma yake kuna kitu. Kwa bahati mbaya sana nguvu huwaga haionekani, lakini mamlaka inaonekana. Mtu mwenye mamlaka wala hahitaji kuambiwa kwamba huyu sasa anaingia ni rais inameni. Wewe tu kwanza unaanza kucheka cheka, yani kwanza akikuita tu unaweza wewe budu utakimbia. Mimi nimeshuhudia kipindi fulani kuna watu walikuwa wanamsema rais fulani. Huyu rais bwana, hapa mambo ya kijinga sana. Siku moja yule mzee akawaita Ikulu, wote walikuwa wanacheka cheka. Unajua mzee, unajua mzee, unajua mzee. Wewe cheza na vitu vyote, sio mamlaka. Yule yule unayemsemaga ukiwa chumbani kwako na mke wako ili kujionyesha kwamba wewe ni bingwa kuliko yeye, akitokea hivi, kuna kuwa mna tofauti kati ya wewe na mke wako, nani mwanamke. Mungu atupe neema ya kuwa na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Aya, angalia Kutoka sura ya 30 haraka haraka. Kutoka sura ya 30 na mstari wa 31 mpaka 33, na kuonesha tu mambo fulani kwa habari ya upako katika Agano la Kale. Kutoka 30 31 mpaka 33, nasoma kwenye tafsiri ya Habari Njema, BHN, Biblia Habari Njema. Wewe soma tu kwenye tafsiri yako, it's okay. Anasema, waambie Waisraeli kwamba haya yatakuwa mafuta yangu matakatifu ya kupaka katika vizazi vyenu vyote. Nilizungumza wakati naanza hili somo kwamba matumizi ya mafuta kwa Waisraeli hayakuwa kitu kigeni, kwa sababu mafuta yalikuwa yanatumiwa kwenye shughuli za kiafya, kwenye shughuli za ufugaji, lakini pia kwenye shughuli za kiroho. Sawa watu wa Mungu eh? Kwa mfano kwenye shughuli za kiafya utaona, nadhani ni Isaya 6 pale inazungumza namna ambavyo watu walikuwa wanatiwa mafuta kwenye jeraha zao kwa habari ya uponyaji. Tuachane na hiyo pia. Ule mfano tu wa Msamaria, si unakumbuka vizuri? Alipomkuta yule jamaa amepigwa yupo pale chini, maandiko yanasema akamchukua akatia mafuta kwenye jeraha zake. Kwa mafuta yalikuwa pia yanatumika kama namna ya kiafya, katika matumizi ya kiafya. Utaona Yesu anasema katika Mathayo sura ya 6 kwamba wewe ukiwa umefunga basi usijinani sana, jitie zako mafuta vizuri, pendeza tu, sio lazima kila mtu ajue kwamba umefunga. Ni kila mtu akuangalia asema, unanionaje leo? Sitofautiane na jana. Anakuuliza, mbona nakuona tu upo sawa? Mna jana sikuwa hivi, jana nilikuwa nimekula, leo nimefunga, nina njaa kweli hapa. No, anasema usioneshe hiyo kitu. Kwa hiyo mafuta yalikuwa yanatumika kwenye shughuli za kiafya, na mafuta ambayo yalikuwa yanatumika huko, mtu yeyote alikuwa anaruhusiwa kuyatengeneza. Kwenye hizo shughuli za kawaida, mtu yeyote alikuwa anaruhusiwa kuyatengeneza. Mafuta ambayo pia yalikuwa yanatumika kwenye masuala ya ufugaji, pia mtu yeyote alikuwa anaruhusiwa kuyatengeneza. Kwa mfano, lile andiko letu pendwa la Zaburi 23, kuna kipengele kinasema, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Sasa ile kwanza, kabla ya kuileta katika namna ya kiroho, haikuwa hivyo. Ile ilikuwa ni desturi ya wafugaji kuwatia mafuta mifugo yao. Wanawekea mafuta kichwani, wanawapaka mafuta masikioni, sehemu zote zenye uwazi wanawapaka mafuta. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanashambuliwa na wadudu wadogo. Kwa mdudu mdogo alikuwa anaweza akapita aidha sikioni au anapita puani au anapita mdomoni, alafu akiingia mule ndani anaanza kumfrustrate huyu mnyama. Huyu mnyama anaanza kujigonga gonga kwenye miamba, anahangaika na kuhangaika na kuhangaika, hata anaweza akajiua. Kwa ili kuzuia athari za wadudu wadogo wadogo, ndio mkulima sasa, huyu mfugaji anamtia mafuta kichwani yule mnyama wake, halafu anampaka mafuta sehemu zote za wazi, ili yale mafuta yafanyike kuwa ulinzi dhidi ya wale wadudu wadogo wadogo, kupunguza mahangaiko. Unahitaji mafuta ili kupunguza mahangaiko maishani. Hiyo si imekaa vizuri eh? Kwa sababu yule mnyama baada ya mdudu fulani kuingia anaanza kuhangaika na kujipigiza. Ni kama wewe baada ya mdudu hofu kuingia unaweza ukakimbia hata kama ukimbizwi. Hata kama ukimbizwi. Hakuna anayekutisha na unahisi kwamba maisha ni mashindano. Kila unayemuona unahisi kama amenitangulia mbele sana. Kuna mdudu ameingia kwa sababu ulikosa mafuta. Mafuta kwanza, mafuta yanakupa utulivu.
Unatulia, umelindwa, you are covered. Haushindani na mtu yoyote hapo. Haushindani na mtu. Tunashindana sana, tunapigana sana. Yaani ukimwona huyu kahubiri unasema hebu subiri. Mimi niliacha. Mimi sijui kwa namwambia mwanangu gani, nikasema mimi nilishaachaga zile story. Hii nikisema mnaweza mkaona niko arrogant, kwanza niache. Lakini Mungu amenipa neema ya kuepuka kwa namna yote mazingira ya mashindano. Siataki. Kwa sababu ndio mazingira pekee yatakayofanya kile kilicho ndani yako kisiwe hai, kisiwe na nguvu. Kwa nini? Kwa sababu unapambana kuishi cha mwenzako. Kwa unajikuta wewe unaishi kisicho chako wakati unacho chako cha kufanya. Sikiliza watu wa Mungu, hii dunia sio kwamba haujabarikiwa hapa dunia. Wewe umebarikiwa, lakini wewe tatizo lako umefocus na baraka ya mwingine kuliko baraka yako. Halafu kwa bahati mbaya, baada ya kufocus na baraka ya mwingine ukaanza kulinganisha, ukaona ni kama mbona ukabarikiwa sana kuliko mimi. Sikiliza, kila mtu kabarikiwa kwa namna sawa, kwa namna nzuri, kwa namna ifaayo. Waga mimi nasema neema ya Mungu iko sawa kwa watu wote, lakini watu ndio wanachagua level za kutembea kwenye hiyo neema. Wewe umekutana na mtu ambaye yeye kachagua vizuri. Yaani wewe umekuwa kama Kaini, umeona Abel amechagua vizuri alafu unakasirika. Ndio Mungu anampa ushauri wa muhimu sana Kaini, anasema ukitenda vema. Sio uende ukafanye kazi anayofanya mwenzio. Katika hiki ulichonacho ukijifunza kukitendea vema utapata kibali. Wewe unaangania kibali cha mtu mwingine. Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Utaona wakati Musa anawabariki wana wa Israeli, alikuwa anataja kila kabila na eneo ambalo litaspecialize. Kila kabila anasema hawa watafanya kazi hii. Akafika kwa wale Walawi akasema hawa hawatafanya kazi yoyote. Nyie mtafanya kazi, mtawahudumia hawa. Hawa watanihudumia mimi madhabahuni. Yuda watatoa wafalme. Alikuwa anatoa kila kabila na maelezo yake. Na utofauti wa maelezo haukupaswa kulifanya kabila lolote lijione duni linapojilinganisha na kabila lingine. Wewe hapo umesahau kwamba unayo maelezo ya Mungu na ni maelezo ya tofauti na watu wengine. Umesahau. Kila mtu hapa tunasali wote kanisa moja eti, lakini hatuna maelezo sawa, hatuna maelekezo sawa. Wewe fikiria kama Esau na Yakobo walitoka kwenye tumbo moja, wamezaliwa wakati mmoja, tena mpaka mmoja akatoka akamshika mwenzie kisigino, kamshika hivi, na hawakuwa na hatima sawa. Ni mapacha hawa na hawana hatima sawa. Wewe unang'ang'ania kupambana na mtu pale kazini, yani lazima nimuonyeshe, lazima nimuonyeshe. Ndio maana unapoteza muda, umezunguka kwenye mlima mmoja muda mrefu kwa sababu unapambana na wasiopambana na wewe. Na Mungu anajuaga kudili na viburi vyetu. Ukianza kushindana na ambaye ashindani na wewe, kila siku anaenda mbali ili kukusaidia kiburi chako. Na mara nyingine analeta maswali kwako, anaweka majibu kwake. Hivi umeona Mungu Mungu ni ajabu sana. Analeta maswali kwako, anaweka majibu kwake ili kukufundisha unyenyekevu. Uende ukachekecheke, uongee tu sauti ya tatu ya kike.
Hey, blaza, unaweza ukanisaidia?
Ndio hiyo Mungu anaitaka hiyo, uwe mnyenyekevu hivyo. Mungu akusaidie usifike hapo kwanza. Unaweza ukanyenyekea bila Mungu kukufundisha kwa njia ngumu. Mbona unaweza kunyenyekea? Anasema Mungu huwapinga wenye kiburi na huwapa neema wanyenyekevu. Bosi wako tu pale kazini akisimama kinyume na wewe, ofisi yote ni chungu. Mungu akikupinga, hii dunia itapendeza? Haiwezi kupendeza. Huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Usiwe miongoni mwao katika jina la Yesu. Tumefikaje hapa? Hatujui, lakini tumefika. Sura ya 30 pale. Nimalizie sasa hapa sura ya 30. Waambie, kwa nimeonyesha kwamba yale mafuta ambayo wakulima walikuwa wanatumia na hata kwenye mambo ya afya yalikuwa ni mafuta ambayo mtu yeyote anaweza akayatengeneza, ila mafuta kwa ajili ya shughuli za kiroho kama kuweka wakfu, kuwapaka wafalme na vitu vingine kama hivyo, hayakuwa mafuta yanayopatikana kila mahali. Mungu alimpa Musa maelekezo ya kuyatengeneza. Kwenye sura ya 30 ya Kutoka alimpa maelekezo ya kuyatengeneza na akampa maelekezo pia ya matumizi. Angalia, anasema waambie Waisraeli kwamba haya yatakuwa mafuta yangu matakatifu ya kupaka katika vizazi vyenu vyote. Mafuta haya kamwe yasimiminiwe mtu yeyote wa kawaida. Mafuta hayakupaswa yamiminwe juu ya mtu wa kawaida. Mafuta sio kwa ajili ya watu wa kawaida. Anasema wala yasitengenezwe mafuta mengine ya aina hii, manake mtu asikopi. Watu wa Mungu, Watu hawezi akakopi kile Roho anakifanya na wewe, anakifanya kupitia wewe, anakifanya kupitia mikono yako. Watu hawawezi wewe acha hofu. Unajua hii idea wataiba. Kama imetoka kwa Roho ni ya kwako. Hamna mtu anaweza akakopi. Roho atampa kila mmoja kwa namna yake. Angalia hapa anavyosema. Anasema wala yasitengenezwe mafuta mengine ya aina hii. Haya ni mafuta matakatifu na ni lazima yawe daima matakatifu kwenu. Neno matakatifu ni ile ile, ni mafuta yaliyotofautishwa na mengine yote na ni mafuta yaliyo safi. Mstari wa 33. Yeyote atakayetengeneza mafuta kama haya, angalia. Yeyote atakayetengeneza mafuta kama haya au kumpaka mtu asiyestahili kupakwa mafuta haya, mtu huyo atatengwa mbali na watu wake. Kwenye Biblia ya kawaida hiyo SUV anasema atakatiliwa mbali na watu wake, maana yake atauawa tu. Kujifanya wewe ndio kuhani unayepaka watu, kwa sababu sio kila mtu alikuwa anaweza kutia mafuta juu ya mtu, na sio kila mtu alikuwa anastahili kutiwa mafuta. Kwa yeyote ambaye atajiingiza hapo pasipo pake, ilikuwa anastahili adhabu ya kifo. Kwa mambo machache ni kwamba mafuta yanayotumika kwa shughuli za kiroho kwanza yalitengenezwa kwa maelekezo ya Mungu mwenyewe. Hii ndio siri ya ushindi katika mafuta. Ndio siri ya ushindi katika mafuta, kwa sababu haikuwa maelekezo ya mwanadamu, ilikuwa ni maelekezo ya Mungu. Kwa ili mtu akushinde uliyepakwa mafuta, inabidi amshinde Mungu aliyetoa maelekezo juu ya hayo mafuta, na ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa anasema yalikuwa ni mafuta ambayo yametengenezwa kwa maelekezo ya Mungu mwenyewe, jambo la kwanza. Jambo la pili, matumizi yake yaliamuliwa na kuelekezwa na Mungu mwenyewe pia. Mungu ndiye alikuwa anaelekeza matumizi yake. Jambo la tatu, hayakuwa kwa ajili ya kila mtu. Haya mafuta hayakuwa kwa ajili ya kila mtu. Na jambo la mwisho, yasingetiwa juu ya muhusika na mkono wa mtu yeyote. Yaani sio kila mtu alikuwa anaweza kutia mafuta juu ya muhusika. Palikuwa pana maelekezo ya kuhani kufanya hivyo. Nipe dakika chache nimalizie sasa hapa. Mafuta yalikuwa kwa ajili ya watu gani kwenye Agano la Kale? Tupo kwenye ile dhana ya mafuta. Mafuta kwenye Agano la Kale yalikuwa kwa ajili ya vyombo mbalimbali vya ibada. Vyombo mbalimbali vya ibada vilikuwa vinatiwa mafuta kama namna ya kuwekwa wakfu. Kitabu cha Kutoka sura ya 29 mstari wa 29 inaelezea. Lakini pili, yalikuwa ni kwa ajili ya watu wanaotumikia utumishi maalum kama vile makuhani, wafalme na hata manabii. Sasa hili ni jambo la tofauti kwenye Agano Jipya. Concept ya mafuta katika Agano Jipya ni ya tofauti. Kwa nini? Kwa sababu katika Agano Jipya mafuta sio kimiminika. Mafuta ni mtu na mtu huyo ni Roho Mtakatifu. Ndio kuna mgeuko wa mchezo hapo. Mafuta, nimetumia neno mtu, roho sio mtu, lakini sasa sina neno lingine zuri la kutumia. Mafuta ni mtu na mtu huyo ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Kwa tungesema katika Agano Jipya upako unahusiana na Roho Mtakatifu na kazi yake ndani ya muamini na kupitia muamini. Haya maneno mawili ni ya msingi uyaelewe, na kama unaandika yaandike. Mafuta ni utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya muamini na kupitia muamini. Nitakwambia kitu hapa nikiwa namalizia. Mafuta ni utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya muamini na kupitia muamini. Maana yake ni kwamba kuna level mbili za utumishi ama utendaji wa muamini. Level ya kwanza ni muamini kutumiwa kama chombo kinachofanya kazi ya Mungu. Halafu level nyingine ni muamini kuhudumiwa kama chombo cha Mungu. Hizi level ni level mbili tofauti. Narudia. Muamini anapaswa kuwa balanced katika level hizo zote mbili. Muamini asiwe tu chombo kinachotumiwa na Mungu kwa ajili ya wengine, lakini yeye kwanza anapaswa kuwa chombo ambacho Mungu anakihudumia. Ndio maana nimesema upako ni utendaji wa Roho Mtakatifu kwanza ndani ya muamini. Maana yake huu upako una kazi ya kucheza, kumchonga, kumchakata muamini, halafu kupitia muamini, kwamba anapokuwa amechakatwa kiasi cha kutosha, anaweza sasa akatumika kuwahudumia wengine. Moja ya vitu kwa mujibu wa waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20 pale 19 na 20 nadhani, moja ya mambo ambayo upako unafanya ndani ya muamini ni kumfundisha muamini kweli ya neno la Mungu ili asidanganywe. Kwa muamini ana upako kiasi gani? Sitaanza kupima anaangusha watu wangapi katika maombi. Nitaanza kupima ametulia kwenye fundisho. Ametulia kwenye fundisho. Siliwahi kuwapa ule ushuhuda ule ambao dada yangu mmoja alikujaga mahali ninapohudumu. Akaangalia ninavyohudumu, ninavyohubiri, akasema da. Baadaye akanipigia simu akasema da, ndugu wangu, yani unahubiri vizuri, unafundisha vizuri. Sasa hivi unavyohubiri hivyo, ungeongeza upako kidogo tu. Kidogo tu.
Ungekuwa mbali sana. And akanitoa mchezoni. Nikaanza kutafuta upako unafananaje, upako ni nini, yaani natakiwa niweje ili nionekane kwamba nina upako. Nikaanza kujaribu sauti za watumishi wengine maarufu wanavyohubiri. Nikajaribu mzee Mwakasege anavyohubiri, nikaona inagoma hii, hapana. Mzee Kulola anavyoipigaga ile yo, mimi kila nikipiga yo nakuwa kama jogoo, yani haitoki ile yenyewe ya mzee, yani haitoki. Namsikiliza mzee wangu Kakobe pale anavyopiga, nataka nipige zile za kwake, zinagoma. Zinagoma. Nikawa frustrated. Nikasema kumbe napiga huduma siku zote hapa na sense na kufeel na kuziona kabisa nguvu za Mungu, na kumbe sina upako. Alafu Roho akaniambia, dogo, hebu mbona uko na pressure, hebu tulia. Tulia kwanza. Ndio anaanza kunifundisha kuhusu upako, kwamba kama unafundisha na unalichambua neno na watu wanaelewa, huo ndio upako wenyewe. Huo ndio upako wenyewe. Kwa sababu kazi ya muhimu kabisa ya upako ni kumfunua Kristo aeleweke vizuri. Hizi zingine tunazozitafuta huku nje, hizi hisia hizi ndio zimefanya watu watolewe kwenye fundisho la kweli, kwa sababu tu amekutana na mhubiri ambaye akifanya umeenda. Hizo zinapigwa ndio. Hata siku moja unaweza kashangaa nimekupiga na ukaenda hapa, lakini sio tafsiri ya mwisho ya upako. Sio tafsiri ya mwisho ya upako. Ukisoma hiyo waraka kwanza wa Yohana inakwambia vizuri, kwa upako ni utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya muamini na kupitia muamini. Kwa hiyo tunajifunza nini baada ya kuchukua hizi maana zote za Agano la Kale na Agano Jipya? Ni kwamba Mungu ndiye anayeita, Mungu ndiye anayewezesha, Mungu ndiye anayetakasa na Mungu ndiye anayelisha. Watu wa Mungu, anayeita ni Mungu. Akikuita hakuiti kwa sababu wewe unaweza sana, anakuita kwa ahadi ya kukuwezesha. Jambo la pili, baada ya Mungu kukuita, baada ya Mungu kukuita na kukuwezesha, jambo linalofuata Mungu anakutakasa, manake anakuseta apart, anakutenga na kukusafisha ili uwe chombo chake kizuri kinachoweza kumtumikia na kutumiwa na yeye muda wote. Alafu mwisho wa siku Mungu ndio anayelisha, yani manake ndio anaye provide kwa ajili ya yale maono aliyokuitia. Hawezi nisikilize nikwambie, wewe hauwezi kuwa mwema kuliko Mungu. Wewe hauwezi kuwa mwema kuliko Mungu. Mungu ni mwema kuliko wewe, nielewe vizuri. Wewe ukimtuma mtoto wako mahali unampa nauli na hela ya kula njiani. Kwa nini Mungu akutume afu akuache uteseke? Kwa wewe ni mwema kuliko Mungu, kwamba wewe unaweza ukamjali mtoto wako na Mungu asimjali mtoto wake. Does it even make sense? It doesn't make sense. Anapokuita kwa ajili ya jambo fulani, ata provide all the way. Njia nzima ata provide. Kwa nini? Kwa sababu amekuita na kukutuma kama wewe unavyofanya. Ukimtuma anasema sasa hii ni ya pipi, kimbia haraka haraka. Kwa anaenda kununua mchele na pipi. Na awe na akili nzuri kabla hajaenda kuchukua pipi robo, mchele mmoja. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Si mnaniruhusu basi nimalizie kidogo hapa eti? Dakika 5 basi nimalizie. Tofauti ya upako katika Agano la Kale na Agano Jipya. Haraka haraka. Tofauti ya upako katika Agano la Kale na Agano Jipya. Kwanza, katika Agano la Kale upako ilikuwa ni kwa njia ya mafuta. Watu walimwagiwa mafuta. Katika Agano Jipya upako ni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mchungaji unasemaje kwa habari ya mafuta? Tutatumia mafuta, yes. Kama Mungu anatupa maelekezo. Watu wa Mungu, Mungu anaweza kukupa maelekezo. Hivi Mungu, unajua Mungu anaweza kukupa maelekezo eti? Kama Mungu anakupa maelekezo kwamba sasa tumia mafuta hapa, na kabisa ni ya Mungu. Ni ya Mungu. Tumia. Sasa mimi ni nani niseme kwamba usitumie? Lakini ndani kabisa ya ufahamu wako elewa kwamba chochote unachokitarajia na nguvu haipo kwenye mafuta, ipo kwa Mungu. Hii ni kwa kila kitu, watu wa Mungu, hata funga zetu. Chenye nguvu sio siku ulizokaa bila kula. Chenye nguvu ni Mungu unayemuomba, sio njaa yako. Lazima uelewe hivi vitu. Lazima uelewe hivi vitu. Chenye uwezo wa kuleta matokeo sio fungu la kumi unalolitoa, ni Mungu unayemtolea. Kwa usiliaminie sana fungu la kumi kuliko Mungu. Wengi wamejenga mahusiano mazuri na fungu la kumi, alafu wameharibu mahusiano na Mungu. Wanatokea tu mbele za Mungu siku za utoaji na wanamwambia Mungu, nimeshatoa, ufanye, usipofanya sikuelewi hela yangu imeendaje. No. Jenga mahusiano mazuri na mwenye navyo kabla ya vile vitu vyake. Mungu atusaidie. Kwa katika Agano la Kale upako ulikuwa ni kwa njia ya mafuta. Haya, katika Agano la Kale, pointi ya pili, upako ulikuwa kwa ajili ya watu maalum. Katika Agano la Kale, people of God, upako ulikuwa haupewi kila mtu.
Sio kila mtu. Tumeona yale makundi. Aidha ni vyombo vya madhabahuni ama ni watumishi wanaotumika madhabahuni na wanaotumika kwenye nchi kwa niaba ya Mungu, wafalme, makuhani, manabii pia. Na utaona baadaye waamuzi walikuwa wanatiwa mafuta. Yeyote ambaye ana utumishi maalum alikuwa anatiwa mafuta. Lakini katika Agano Jipya upako ni kwa ajili ya waamini wote bila kujali hadhi zao wala hali zao. Wote tuna upako, wote. Wote tuna upako. Nisome hili andiko hapa mara moja. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 pale, kuanzia mstari wa 20. Wakorintho wa pili sura ya kwanza kuanzia mstari wa 20. Kama umepata kabla yangu ni vizuri tu usome. Wakorintho wa pili sura ile ya kwanza. Okay? Tuanzie nadhani ule mstari wa 20 pale. Anasema hivi: maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio. Twende mstari wa 21. Basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu. Yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu. Ni maneno ya Mtume Paulo anawaambia Wakorintho kwamba anayetuimarisha katika Kristo na kututia mafuta sisi mitume na ninyi waamini ni Mungu. Kwa waamini wote wana mafuta. Mafuta ni Roho Mtakatifu, wote wana upako, wote. Wewe unao upako. Unazunguka mahali pamoja kwa sababu hujagundua upako wako, hujagundua kwamba una upako. Siku utakapogundua, niliwaambia mambo ya kiroho huwa hayaanzi kufanya kazi isipokuwa yamejulikana. Ndio na msemo wangu unaupenda sana kwamba usipoijua haitakuwa. Kwa inaanza kujua, alafu inafuata kuwa. Usiache kujifunza chochote unachojifunza. Ukasema mimi hizi elimu za fedha sasa kujifunza, yani naonekana sina hela afu nakazana kusoma. Usiruke hatua kabla ya kuwa inaanza kujua. Unahitaji kujua kwanza ndio uanze kuwa. Kwa usikate tamaa eti kwa sababu bado haujawa ukakata tamaa kujifunza. Wengine inaweza ikawa kwenye habari za kiroho, anatamani kuwa na viwango fulani na hawezi, anasema hata kusoma kwenye Biblia sisomi. Sikiliza, inaanza kujua ndio inakuja kuwa. Hauwezi ukawa usichokijua vizuri. Mungu akupe hiyo neema ya kujua katika jina la Yesu Kristo. Tofauti ya mwisho kabisa nimalizie. Katika Agano la Kale upako haukuwa wa kudumu, lakini katika Agano Jipya upako ni wa kudumu. Katika Agano Jipya upako ni wa kudumu. Roho Mtakatifu kwenye Agano Jipya ametolewa akae na waamini hata milele. Upako ni wa kudumu. Katika Agano la Kale watu walikuwa wanapewa upako as long as yupo kwenye ofisi ya kinabii, ofisi ya kikuhani, ofisi ya ufalme, ofisi, ofisi, ofisi. Ndio mnakutana na yule mtu kwenye wafalme fulani, kuna yule maandiko anamuita mtu wa Mungu ambaye sijui ile andiko mtalikumbuka vizuri au story mtaijua, lakini naamini mtaijua, mkaitafute. Nimesahau ni wafalme ngapi. Lakini huyu jamaa inaonekana alikuwa mtumishi wa Mungu kwanza, akaifanya kazi ya Mungu, halafu wakati wake ukapita, then akatokea kijana mwingine mdogo akaanza kuifanya kazi ya Mungu. Halafu huyu kijana mdogo akapewa maelekezo specific sana na Mungu, tofauti na yale ambayo yule mtu mwingine alipewa. Halafu siku moja wamekutana huyu kijana na yule mtu wa Mungu mzee ambaye alikuwa ameanza utumishi, akasikiliza maelekezo ya yule kijana, akaanza kumshauri kwamba bana, nadhani kwa experience yangu hii njia sio yenyewe, usiende hii njia. Yule kijana kwa kukosa maarifa akageuza uelekeo, afuate maelekezo ya mwenye experience. Unajua nini kilitokea? Akalaluliwa na simba. Tunakumbuka historia? Ehe. Kwa Mungu anapokupa maelekezo, tulia pale, tulia pale. Upako katika Agano Jipya ni wa milele. Katika Agano la Kale watu walikuwa wanaweza akapoteza upako akabaki na experience. Katika Agano Jipya upako upo siku zote. Upo kwa sababu ni Roho Mtakatifu ambaye ametolewa katika namna ya umilele. Mimi si ni mchungaji wenu na si mnanipenda? Kwa hiyo nikichukua dakika 10 hamtakasirika eti? Hizi 10 za mwisho. Yaani sasa hivi nikiongeza mtumeni mtu anitoe hapa. Haraka hizi 10 za mwisho kabisa. Nataka nikuonyeshe misconception za upako. Kuna uelewa usio sahihi kuhusu upako. Watu wengi tumeuelewa upako kwa namna isiyo sahihi. Sasa yameanza kutokea mambo yasiyofaa. Na nakuonyesha hapa misconception ziko nne tu haraka haraka. Wala sikai kuelezea sana. Nasema haraka haraka tu, haraka haraka. Nisikize vizuri. Misconception ya kwanza ni kudhani kwamba pana aina tofauti tofauti za upako.
Hii nilizungumza na nairudia hapa. Watu hudhani kwamba kuna aina tofauti tofauti za upako. Hapana, hakuna aina tofauti tofauti za upako. Upako ni mmoja tu ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huwa tu tumezoea kwa sababu ya zile kauli za kiimani kwamba huyu jamaa ana upako wa maombi, huyu jamaa ana upako wa kufundisha, huyu jamaa ana upako wa uponyaji. Hapana, upako haujagawanyika katika namna hiyo. Upako ni mmoja, ni Roho huyo mmoja, lakini hufanya kazi katika namna tofauti tofauti. Lakini upako ni huyo huyo mmoja. Kwa wewe, kwa sababu hii imepelekea watu kukomaa, Mungu nipe upako wa uponyaji. Unamhitaji Roho Mtakatifu katika ujumla wake. Sio roho atakaye kwa watu na kufanya uponye watu. Roho ambaye atakuonya, atakukemea na mara nyingine atawainua watu wengine waje kukuonya wakati wewe ndio unajiona powerful kuliko mtu mwingine yeyote. Na unatakiwa utulie kwa sababu pia ni roho wa unyenyekevu. Tunaelewa vizuri watu wa Mungu, eh? Wakorintho wa kwanza sura ya 12 anasema wengine hupewa karama hizi, wengine karama zile, wengine namna hii ya kutenda kazi, lakini afanyaye yote hayo ndani ya watu ni nani? Ni Roho yule mmoja. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 mpaka wa 8 utasoma hayo maandiko. Hiyo ni misconception ya kwanza. Kwa hiyo wewe mtu wa Mungu, hii kitu siuiandike itakusaidia. Wewe hauhitaji upako mpya. Wewe unao upako ambaye ni Roho Mtakatifu, hauhitaji upako mpya. Hauhitaji upako mpya. Wewe unaye Roho Mtakatifu tayari. Anza sasa kumruhusu adhihirike katika yale maeneo ambayo Mungu amekuitia umtumikie. Jambo la pili, misconception ya pili. Wengi wamekuwa wakidhani kwamba kiwango cha upako kinatofautiana kati ya mtu mmoja na mwingine. Hapana. Upako hautofautiani. Hakuna watu wenye upako kuliko wengine. No, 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 upako hautofautiani. Najua tumefundishwa kuwaheshimu watumishi wa Mungu katika yale yote wanayoyafanya. Ni kitu kizuri, tuendelee kuwaheshimu. Mungu amewekeza ndani yao vitu ambavyo ni kwa ajili yetu kupokea kutoka kwao. Lakini kwa kesi ya upako, hawana upako kuliko sisi. Sote tuna upako sawa. Kwa nini? Kwa sababu Yohana sura ya 3 mstari wa 34, ni kuonesha hapa haraka. Hii haimaanishi kuwachukia watu wanaotuhudumia, wala haimaanishi kuwapuuza. Hawa Mungu amewapa hiyo nafasi, lazima waheshimiwe katika hiyo nafasi. Na mimi ni mmoja wa hao. Ningekuwa sitaki kunyosha hii kweli, nisingezungumza hii misconception ya pili. Mimi na wewe tuna upako sawa. Ni kweli unahitaji kuniheshimu kama mchungaji na kiongozi wako, lakini kwa kesi ya upako tunao sawa, kwa sababu upako ni Roho Mtakatifu ndani ya mtu, na hamna mtu ambaye Mungu alimpa roho mwingi na mwingine akampa roho kidogo. Hamna, wote tumepewa Roho Mtakatifu katika namna sawa. Mmeelewa vizuri hiyo point, eh? Hakuna watu, yani sikiliza, niliwahi kuzungumza siku nyingine nikasema hivi, yule yule Roho ambaye alimfufua Yesu Kristo, ikitokea leo ninaumwa mafua nikasema Roho Mtakatifu niponye, anakuja na nguvu ile ile aliyomfufua nayo Yesu Kristo. Na wewe unategemea atakuja na nguvu ya kuponyea mafua? Yeye ajuagi madogo. Hanaga dogo huyu mzee. I'm telling you. Unamuomba nisaidie nipate hela ya kula, anakuja kwa nguvu ile aliyomfufua nayo Yesu Kristo. Ndio anakuja nayo. Na ndio maana wewe sasa kama muamini, hebu acha kumlimit roho katika maombi ya kawaida. Unajua Wakristo sisi jamani, tumedhani kwamba kuomba vitu vidogo vidogo ndio unyenyekevu. Yaani baba hapana, hata Corolla tu. Corolla tu. Omba gari ya mwaka wa mbele mtumishi. Unajua hamna sifa katika umaskini eti. Hamna sifa kwenye umaskini. Hamna sifa kwenye umaskini. Wewe budo, unanielewa vizuri mwanangu? Hamna sifa kwenye umaskini. Kwamba unahisi kwamba umaskini ndio wewe watu wasema huyu jamaa wewe. Ah, cheki ni jamaa jamaa, cheki nguo imechanika. Ai ai ai. Yohana 3:34, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu. Napenda haya maandiko, anasema kwa sababu Mungu hamtoi roho kwa kipimo. Mungu hamtoi roho kwa kipimo, maana yake ametupa wote roho moja katika namna moja na katika namna sawa. Kanuni ni ile ile, kama alivyotupa neema katika namna sawa, na sisi tunachagua level za kutembea kwenye hiyo neema. Vivyo hivyo ametupa roho mmoja kwa namna sawa, ila mimi ndio naamua kina cha mahusiano na huyu roho niliyepewa. Nikihusiana naye vizuri, wewe ukihusiana naye juu juu, hatuwezi kufanana kwenye matokeo. Ndicho hicho ambacho wewe unadhani ni upako uliozidi. Ni mahusiano yaliyozidi. Mahusiano yaliyozidi. Tunaelewa vizuri watu wa Mungu, eh? Kwa roho mmoja upako ni ule ule, tofauti ni nini hasa? Andika hizi tofauti haraka. Roho ni yule ule, tofauti ni nini? Kwanza, tofauti ni kiwango ambacho roho anajidhihirisha ndani ya mtu na kupitia mtu.
Roho ni yule yule, upako ni yule yule, tofauti ni madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Anapopewa unyenyekevu hujidhihirisha sana. Anapopewa kiburi huacha kujidhihirisha. Roho ni yule yule, tofauti ni madhihirisho. Madhihirisho yanachochewa na hali ya moyo wa mtu. Mtu akiwa mnyenyekevu na mwenye kumruhusu Roho Mtakatifu amuhudumie na kuwahudumia wengine kupitia yeye, huyu mtu atazaa matokeo na madhihirisho yasiyo ya kawaida. Roho ni yule yule, tofauti ni nini? Tofauti ni matumizi ya karama, vipawa na huduma kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Roho ni yule yule. Roho hutumia karama zetu, Roho hutumia vipawa na vipaji vyetu kujidhihirisha. Sasa hauwezi ukajilinganisha na mtu ambaye anakinoa sana kipaji chake na wewe ukinoi. Hamwezi mkajilinganisha. Hamwezi mkajilinganisha, mtakuwa mna matokeo tofauti. Alafu utasema kwamba yeye ana roho sana kuliko wewe. Hapana, roho ni yule yule. Tatizo ni kwamba wewe umejua eneo lako la utawala ambacho ndicho hicho kipaji ama huo uwezo, na hautaki kuwa mfanisi katika hilo eneo. Hautaki kufanya mazoezi, hautaki kujihusisha. Wewe unasema kwa sababu nina roho nitaenda tu kuhubiri vile vile. Hauwezi kufanana na mimi. Haiwezekani kufanana na mimi. Sijilinganishi na wewe wala sishindani, lakini nakwambia hauwezi kufanana na mimi. Najiinua. Anayejiinue, yani ni rahisi tu. Ukiona najiinua, na wewe jiinue. Sasa mimi ninakaa kuanzia Jumanne naandaa somo, ninajifunza, ninasoma vitabu, nije nikuhubirie. Wewe ulipewa taarifa utahubiri Jumapili, Jumapili asubuhi unatafuta andiko uje kuhubiri hapa, tutafanana? Hatuwezi kufanana. Si mnanielewa vizuri eh? Ehe, jambo la tatu tunalotofautiana. Roho ni yule yule, tofauti ipo kwenye maandalizi. Maandalizi ya mtu katika huduma ama katika hicho anachokifanya. Maandalizi ya mtu katika huduma na katika hicho anachokifanya. Sasa hapa maandalizi yapo katika namna zote mbili. Kwanza ni maandalizi kwa maana ya msimu wa maandalizi, na maandalizi kwa maana ya maandalizi kama tukio. Kila mmoja wetu kabla Mungu amwachilie aanze kufanya kile anachokifanya, alimchukua kwanza akamuweka kwenye msimu wa maandalizi, akaanza kumwandaa, akaanza kuvunja vunja kiburi humo ndani, akaanza kumpika na kumtengeneza. Kila mmoja wetu ukikimbia kile kipindi cha maandalizi, hauwezi kuwa na matokeo baadaye. Kila mmoja kuna mahali Mungu hutuandaa. Pengine hata wewe leo hii unaandaliwa kuichukia fedha, unaandaliwa kuyachukia maisha yako, na wewe unadhani Roho Mtakatifu hakupendi kwa sababu hakupi hela nyingi. Roho ni mwaminifu, anakupa tu ile ambayo unahitaji kwa ajili ya kula kwa wakati, kwa sababu anajua huyu nikimpa ya zaidi huyu, kwa hii tabia ambayo bado ndo nashughulika naye ndani yake, huyu atapotea. Kwa anakupa kilicho kadiri yako ili akufundishe na kukupa misuli ya namna ya kustahimili hizo hali, ili kesho uongee kama Paulo, nimewahi kuishiwa, nimewahi kuwa na vingi, najua inafananaje kuwa na njaa, najua inafananaje kushiba. Hapo anasema kwa hiyo nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haya maandiko Wakristo wengi tumeyatreat kama maombi ya ukiri.
Baba utanisaidia maana nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Kwa Paulo alikuwa maombi ya ukiri, kuomba kwamba nitaweza. Kwa Paulo ilikuwa ni matokeo ya vipindi alivyokutana navyo na ile experience iliyotengenezwa ndani yake katika vile vipindi. Wewe ukiomba kwa maneno matupu, mimi
Naenda nayaweza mambo yote.
tutakuombea katika jina la Yesu. Tutakuombea. Unaenda kwenye mtihani unasema naweza mambo yote na hujasoma. Tutakuombea. Tutakuombea, utafanya vizuri. Mungu akusaidie. Kwa sasa Mungu huwaandaa watu. Napenda haya maandiko. Kitabu cha nani? Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 7 ndio andiko langu la mwisho. Aje mtu kwenye kinanda kabla sijaendelea. Wafalme wa Kwanza, angalia mara moja Wafalme wa Kwanza sura ile ya ile andiko ndio nafunga nalo hapa. Ni andiko nalipenda sana. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 6. Mungu atusaidie tupate neema ya ile andiko. Anasema, na nyumba ilipokuwa ikijengwa, ikajengwa kwa mawe yaliyokwisha kuchongwa chimboni. Na nyumba ilipokuwa ikijengwa, ikajengwa kwa mawe yaliyokwisha kuchongwa chimboni. Mawe yaliyokwisha kuchongwa chimboni. Huu ni wakati ambao Mfalme Suleiman anajenga nyumba kwa ajili ya Bwana. Na Mfalme Suleiman alikuwa na maelekezo ya tofauti sana ambayo nataka uyaelewe hapa. Vifaa vilivyotumika kujenga ile nyumba havikuwa vinatengenezwa ama vinaandaliwa hapo hapo site. Mfano, mawe yaliyojengea yalikuwa yanatengenezwa mahali fulani, kuna sehemu kubwa hivi, sehemu ya chini hivi kama liandaki inaitwa chimboni, hapo ndio yalikuwa yanachongwa yale mawe pale chimboni, Yakipelekwa site ni kwa ajili tu ya kupachikwa kwenye eneo husika. Na hii inapaswa kutufundisha kwamba kabla Mungu hajakuplace kwenye eneo lolote lile la utumishi, la kazi au la maisha, huwa kuna process ya kukuchonga chimboni, mahali ambapo haitasikika nyundo ikigonga wala kelele, mahali ambapo hautapewa sifa wala utapigiwa makofi, mahali ambapo hata watu hawatatambua kwamba kuna mtu anaandaliwa. Kama ilivyokuwa Daudi, yupo kule anapambana na simba na dubu, huku maarufu ni Sauli peke yake ndio anayedunda mjini. Daudi yupo sirini, hakuna anayejua habari zake, hakuna. Halafu baadaye anakuja anatokea, anatikisa. Nikawa namsikiliza mzee wangu Pastor Msungu akawa anaongea hichi kitu. Akasema sababu ya kwa nini Sauli aliumia sana na Daudi au aliumizwa sana na Daudi ni kwa sababu Sauli hakuacha ufalme, hakuwa amestaafu. Hakuwa amestaafu, alitolewa kwenye nafasi. Inauma kutolewa kwenye nafasi. Wafalme wengine wote walivyomaliza muda wao walienda tu wakafa wakapumzika, hamna vita yani. Lakini yeye alitolewa kwenye nafasi na kakijana ambako kalikuwa kanaandaliwa chimboni. Maandalizi. Angalia huu ujenzi unaofanyika hapa, angalia mstari wa 7, angalia mstari wa 7, nikuelezee vizuri. Anasema, nisikize vizuri, anasema na nyumba ilipokuwa ikijengwa, ikajengwa kwa mawe yaliyokwisha kuchongwa chimboni, wala nyundo wala shoka wala chombo cha chuma chochote, sauti yake haikusikiwa ilipokuwa ikijengwa hiyo nyumba. Tatizo wewe unajenga kwa makelele. Wewe unajenga kwa makelele sana. Wewe unajenga. Siri ya hekalu la Sulemani haikujengwa kwa kelele. Ndio siri ya mafanikio ya hilo hekalu. Haikujengwa. Kulikuwa kuna mahali vitu vinaandaliwa, vitu vinaletwa pale eneo la ujenzi site, hapakutakiwa kelele yoyote ile. Kwa hiyo vitu vilikuwa vinajengwa kule, kelele zinapigwa kule, huku vitu vinaletwa vinafanyaje? Vinapachika. Watu wa Mungu, mahali tunapotengenezwa ni kwenye misimu yetu ya maandalizi. Hauwezi ukaenda mbali zaidi ya maandalizi uliyoandaliwa nayo. Umbali wako unaamua umeandaliwa kiasi gani. Namhubiria mtu hapa. Umbali wako unaamuliwa na umeandaliwa kiasi gani. Kibaya ni kwamba msimu wa maandalizi huwaga ni mrefu kuliko hata msimu wa performance. Eti Yesu Kristo miaka karibia 18 hapa katikati, kwa sababu maandiko yanatuonyesha akiwa na miaka 12. Sawa? Ndio pale tunaambiwa huyu mtoto akaenda kuabudu mahekaluni huko akiwa na miaka 12. Hapo katikati hazungumziwi, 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 anakuja kuonekana akiwa na miaka 30 akibatizwa na Yohana. Lazima tujiulize ile miaka 18 alikuwa wapi? Mbona hakuna habari zake? Sijui wanatheolojia anasema mengi, lakini mimi najua hakuna habari zake kwa sababu kipindi cha maandalizi hakinaga makelele. Hakuna mtu ataandika habari zako wakati wa maandalizi. Hawakujui wataandika nini. Ni kipindi ambacho wengi tunakikimbia kwa sababu hakina utukufu kama utukufu wa jukwaani. Hapa ninahubiri, pengine wewe unatamani, ningekuwa mimi, ningekuwa mimi. Maandalizi. Wengi tunatamani kinachofanyika jukwaani, tunasahau kwamba kilichotokea jukwaani ni matokeo ya nini? Ya maandalizi. Wakati ambao mtu anapikwa sirini, wakati ambao mtu anaandaliwa sirini, haujawahi kuona kwa sababu sio wakati wa utukufu. Usikimbilie utukufu wa jukwaani. Maandalizi ni muhimu. Kwa watu wa Mungu, upako ni ule ule, roho ni yule ule, lakini umeandaliwa kiasi gani kwa ajili ya hiyo nafasi yako unayoikalia. Simama mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Pointi ya mwisho kabisa, ujasiri katika hicho unachokifanya. Tofauti, roho ni yule yule, upako ni ule ule, lakini ujasiri katika hicho unachokifanya. Kama hauna ujasiri, hauwezi kumdhihirisha Roho Mtakatifu. Kama hauna ujasiri, nisikilize, ifike tu mahali, and I'm praying for you leo, ifike tu mahali kama umeamua kufanya hiyo kazi, kuwa na ujasiri kujitambulisha kwa hiyo kazi unayoifanya. Wewe si unauza nguo, wewe si unauza sijui vifaa gani. Wakisema unauza nguo, useme unajua hizi ni side hustle, tunajua tusife njaa. Sikiliza, kazi yako haitakuwa kazi ya kuzuia usife njaa katika jina la Yesu. Kazi yako itakuwa kazi ya kuleta matokeo katika mataifa katika jina la Yesu. Beba ujasiri kujitambulisha kwa kile Kristo alichokuitia ukifanya. Beba huo ujasiri. Beba huo ujasiri. Inua mikono yako sasa. Anza kumshukuru Mungu kwa maneno yako kama kuna kitu umepokea. Anza tu kumshukuru kwa maneno yako, haina haja uongozwe kwenye useme nini. Wewe unafahamu namna alivyokuhudumia. Wewe unafahamu namna alivyosema na wewe. Mwambie Bwana asante kwa kunisikilizisha sauti yako siku ya leo.
Ishara kwamba Mungu amekupenda, huwa anakupa access na maarifa, huwa anakupa access na neno lake, huwa hafichi neno. Anasema hulituma neno lipate kuwaokoa katika uharibifu. Hulituma neno lipate kuwaokoa katika uharibifu wao. Bwana amekuokoa leo, mwambie asante, mshukuru tu Mungu. Kaya rabasheke taya na maba. Haridabasea na mabaha. Bwana, kwa tabia nilionayo ilihitaji wewe uzungumze, wewe mwenyewe uzungumze ili nikusikie. Maana nimezuia watu wengi kuniambia, nimezuia watu wengi kusema. Kwa ilitakiwa leo asubuhi wewe unisemeshe ili nielewe. Asante kwa kutokea na kusema. Asante kwa kuzungumza maneno ambayo nimeyaelewa. Asante kwa kuniinua na kunisaidia. Asante kwa kulituma neno lako ili nitoe kwenye maangamizo yangu. Asante kwa kunipenda kwa upya tena, e Bwana. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Ni wimbo wa ushindi.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Oh, hallelujah.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Oh, hallelujah.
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 Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Inua tu mikono yako nikakuombee sasa katika jina la Yesu. Mfalme, asante kwa kuwahudumia watakatifu wako. Nafahamu pamoja nao wamekuja na mahitaji maalum, yale ambayo wangetamani tuyazungumzie moja baada ya lingine. Lakini Bwana, sina mashaka kwamba kupitia neno lako nusu ya mahitaji yao yamepata majibu. Nami Bwana ninaomba chochote ambacho neno lako limewapa siku ya leo, mahali popote ambapo neno lako limegusa kwenye maisha yao, mguso huo ukawe ni mguso wa kudumu katika jina la Yesu Kristo. Katika lisaa hili moja na zaidi, Bwana umetuhudumia ukitusaidia maisha yetu katika hatma na miaka yote iliyobaki. Kwa Bwana tunasema asante kwa sababu saa hii moja na zaidi imetengeneza hatima zetu, imejenga hatima zetu, imesaidia hatima zetu, imetusaidia na kutuinua. Nami Bwana napokea kwa shukrani yote ambayo umeyafanya kwa ajili ya watu hawa, yakadumu kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Kama kuna yeyote aliingia mahali hapa na swali la kiafya, ninauliza Bwana mkono wako wa uponyaji juu yake katika jina la Yesu Kristo. Kama anakuamini katika eneo la afya na uponyaji, neema ya uponyaji, Roho Mtakatifu mwenye uwezo wa kuponya, yule mwenye uwezo wa kuinua vile vilivyokwisha na kumalizika kabisa, yule ambaye maandiko yanaongea katika Warumi sura ya 8 mstari wa 11 kwamba yule Roho aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani zenu, akawahuishe watu wao katika hali yake ya kufa katika jina la Yesu. Natamka kuuishwa kwa mili ambayo imeshambuliwa kwa muda mrefu na adui kwa njia ya magonjwa. Tumeona katika maandiko Yesu Kristo amejazwa Roho, amepakwa mafuta, akiwaokoa na kuwasaidia watu waliokandamizwa na uonevu wa Ibilisi. Nami Bwana, kama mtumishi wako, kwa mafuta ulionipaka, kwa nguvu ya Roho inayofanya kazi ndani yangu, ninakiapisha kila kifungo cha kiafya ndani ya watu hao kwamba kikaachie katika jina la Yesu. Natamka uhuru katika afya zao katika jina la Yesu. Natamka kuinuliwa kwa ajili yao katika jina la Yesu. Kama yuko yeyote mahali hapa ambaye anakuamini kwa ajili ya uponyaji wa ndugu yake, ninaachilia na kutuma neno la uponyaji kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo.
Kila taarifa mbaya ya mauti, kila taarifa mbaya ya udhaifu, kila taarifa mbaya ya ajali katika jina la Yesu ninaikomesha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila ajali iliyopangwa na kuandaliwa katika ulimwengu wa roho wa giza, ninasimama mahali pa mamlaka nikitamka kukomeshwa kwa ajali hiyo katika jina la Yesu. Hitaji lolote la kiuchumi, hitaji lolote la kiroho ambalo watu hao wameingia nalo mahali hapa wakiamini kwamba watatoka na majibu, Bwana, kama tulivyokwisha kukuomba, ukawajibu watu hawa sawa na maswali yao. Wale ambao wanahitaji kukutana na watu watakaowainua na kuwasaidia kufikia hatima zao, ninawaombea neema ya Kristo ikawe juu yenu katika jina la Yesu. Wale ambao tayari mmetuma maombi ya kazi maeneo na maeneo, Bwana akaandae na kumtuma malaika mbele yenu ili kuwashika mkono na kuwapitisha mahali ambapo mnapaswa kupita na kuwafikisha mahali pa hatima katika jina la Yesu Kristo. Upungufu sio sehemu ya maisha yenu. Ukame sio sehemu ya maisha yenu. Tabu sio sehemu ya maisha yenu, wala haitaweka alama kwenye maisha yenu katika jina la Yesu. Kama namna ambavyo upako unafungua na kuzishinda nira, ndivyo Bwana watu hao uliwatia mafuta kwa Roho Mtakatifu wakatembee katika ushindi na upako uvunjao nira katika jina la Yesu Kristo. Baada ya kupokea maombi, anza kumshukuru Mungu sasa kwa kukusaidia. Nisikie kanisa likimshukuru Mungu. Kile ambacho nimekuombea kipokee kwa shukrani. Mshukuru Mungu sasa. Hakitakuwa halisi mpaka uanze kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kana kwamba tayari kimekwisha kuwa. Tunashukuru kwa mambo ambayo tuna uhakika tayari yametokea. Kama ni ishu ya afya, mwambie Bwana asante kwa kuniponya. Kama ni ishu ya kiuchumi, mwambie Bwana asante kwa kunipa mlango. Jambo lolote ambalo la mwenao Mungu, mwambie Bwana asante kwa kulitenda katika jina la Yesu. Asante Yesu, asante kwa kunisaidia. Asante Yesu, asante kwa kuniona siku ya leo. Asante Yesu, asante kwa kunihudumia. Asante kwa sababu hujamruhusu na hautamruhusu adui aweze kujivuna kwa kunishinda katika jina la Yesu. Asante kwa sababu hukunitoa kuwa mawindo ya adui. Asante kwa sababu haujaniaibisha kama walivyotarajia adui zangu. Asante kwa sababu hata nyakati ambazo nilijiingiza kwenye maeneo yasiyofaa kwa uzembe wangu, rehema zako zimekuwa nyingi. Asante, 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 asante. Asante Bwana, katika jina la Yesu. Tumekushukuru Bwana, tukiamini yote ambayo tumeyaomba, yote ambayo tumeyaomba mahali hapa tumekwisha yapokea katika jina la Yesu Kristo. Chukua matoleo yako mtu wa Mungu mahali ulipo. Chukua matoleo yako ikawe ni alama ya shukrani mbele za Mungu. Chukua matoleo yako sasa. Kama umekuja na sadaka ya shukrani, fungu la 10 ama sadaka yoyote ile maalum, unaweza ukasogea hapa mbele tukaomba pamoja, lakini chukua matoleo yako na tuweze kumtolea Mungu sasa. Karibashatamayarama. Uchukua matoleo yako tena tukamwombe Mungu sasa. Mfalme, tunasema asante kwa sababu kila tulichonacho mikononi mwetu sio chetu. Kwanza kilianza kuwa chako. Kabla kije kwenye mikono yetu kilianzia kwako. Sisi tumekuwa mawakili wa siri na baraka hizi njema ambazo Bwana umetubariki nazo. Nasi Mfalme, kwa unyenyekevu mkubwa tunasogea mbele yako kukutolea katika jina la Yesu Kristo. Natamka baraka kwa ajili ya binti yangu ambaye amesogea na matoleo haya tofauti, kwamba Bwana mpe neema mahali ambapo ameonyesha uaminifu, Kristo kamkumbuke kwa uaminifu. Watu wote wa Bwana wanakutolea wewe kama ishara ya shukrani na asante mbele zako. Nasi Bwana tunasogeza matoleo yetu mbele zako katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na kila aliyeamini amshangilie Bwana na kusema amen. Nisikie tena kelele za washindi, sema amen. Basi watu wa Mungu, karibuni sana kwa ajili ya matoleo na Mungu awabariki sana. Tutaanzia utaratibu, naomba nipate utaratibu wa namna ya kutoa. Tufuate utaratibu na Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo.
Si mara ya kwanza
Kunichunguza.
Makofi kidogo basi.